Hiyo jana kumetokea tukio hapa katika hili ziwa la Mwanakwerekwe, pameonekana mwili wa mtu aliofariki. Muda ambao umetokea hilo tukio majira kama ya saa 8 hadi saa 9. Tumeona watu tu wamesimama simama pale, si tukaenda tukasogea, ndo anazungumza mtu. Watu wanasema huyu sio mtu, ikawa watu wanachukua majiwe wale wanarusha.
Mnamo saa 9 kasoro za jioni hapa tukaona watu wanakimbia wanakimbilia huku, vipi, kuna nini? Wakasema kuna mtu kaonekana kwenye shimo hapa. Haya, tukajiburura tukaja zetu tukafika mpaka eneo la tukio, tukakuta kweli watu wanaoneshana mtu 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 mtu. Baada ya kufika hapa na mimi kuhakikisha kwamba mtu kweli, lakini sija na uhakika vizuri, nikampigia sheha wa jimbo la Kwerekwe.
Ni tukio la kusikitisha lililotokea hapa katika bwawa la Mwanakwerekwe. Kijana mmoja aonekana ameshafariki dunia na mwili wake tayari umeshaoza. Sambamba na hayo, twende tukawasikilize wanajamii watujuze mengi zaidi kupitia jambo hilo.
Kwa majina mimi naitwa Ahmed Mohamed. Ni mtu wa kukaa maeneo haya sana kwa kutokana na shughuli zetu. Na tukio hili kusema la kweli limetokezea majira ya kama saa 8 kuelekea saa 9. Sote tulikuwa katika haya maeneo, na hili tukio kusema la kweli ni kwamba awali hatukulijua kama ni tukio kwamba kuna kitu gani hapa. Lakini unajua Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Inaweza ikawa ndani mna kitu fulani, Mwenyezi Mungu akafika wakati akakileta juu, kama unavyotokezea ajali nyingine za baharini, mtu akazama akaenda akaonekana pahali fulani, sawa, ni kama hivyo. Kwa kusema la kweli, hili tukio sisi wengine ni kama limetustaajabisha, kwa sababu kwa mazingira ya haya hapa kuna watu wanafanya shughuli zao, kuna vitu vingi tu hapa vinakuwa vinaingia pale, watu wanafuga mbuzi, wanafanya biashara za mbuzi, inatokea mbuzi anaonekana kwa siku hiyo hiyo, bana mbuzi wako kaingia mule, watu wanakuja wanatoa mbuzi wao wanaendelea. Lakini kwa shughuli kama hii, kwa kitukio kama hili, si rahisi hasa kwa binadamu au kwa mtu kama pengine tu kaingia halafu akashindwa kutoka, kwa sababu inaonekana ni tukio si zaidi ya siku 2 au 3 nyuma. Sawa. Kwa hiyo kwa mazingira ya kawaida mtu huyu inawezekana aidha kuna tukio kafanya nje ya pale. Unajua dunia yetu ilivyo, mtu anaweza akafanya tukio mbali akaja akatupa mwili, tumeyashuhudia mengi. Sawa, inawezekana pia tunadhani tu kama ni hivyo, lakini kwa kuzama moja kwa moja kwamba labda mtu alikuwa anafanya shughuli fulani, hili kidogo linaweza lisingia akilini. Ingawa hapa watu wanakuja, watu wengi, ukiangalia mazingira, watu wanakuja wanaokota hizi chupa, wanakwenda wanafanya biashara, wengine wanakuja hapa wanatupa taka zao, wengine wanakuja wanavua mna aina mbalimbali za samaki humu. Sasa mtu anakuja kwa muda ambao yeye anahisi muda huu kwangu mimi kwa shughuli hii inanifaa, lakini sio sana kusema kwamba usiku mtu anaweza kutoka aje aseme mimi natafuta samaki hapa, ili si jambo kwamba linawezekana. Na wote wanaokuja maeneo haya tunawaona wanafanya shughuli zao halafu wanaondoka. Lakini kwa hichi ambacho kimetokezea kwa siku ya jana, kwa kweli kimetupa mshangao na hatujui msingi wa hili hasa ni kitu gani. Lakini nadhani kwamba kwa vile serikali pengine jeshi la polisi wana kila namna ya kuweza kumjua huyu kaathirika na kitu gani. Wao nadhani upelelezi wao, madaktari wanaweza wakasema kwamba huyu pengine mwili wake, huyu alikuwa labda kapata majeraha, kafanywa jambo fulani, kafanywa jambo fulani, kafanywa jambo fulani. Nadhani ni hilo tu la kusema.
Ama kwa jina anaitwa Ali Hatib Nasor, ni mpiga bodaboda wa kijiwe hichi cha Mwanakwerekwe, ni mtu maarufu kwa jina maarufu naitwa kwa jina la Jiwe. Jana hapa lilotokea hapa, alikuja mlaunga fulani kujisaidia hapa. Baada ya kujisaidia kulikuwa na mbuzi fulani hapa anacheza cheza. Baadaye kanambia mbona hapa anatoa harufu? Katupa macho hivi kamuona ule maiti, akanambia bwana yule si mtu. Na mimi nikashughulikia, nikaangalia, nikaona ni nikamwita mtu mshikaji anaitwa Wazi, akanambia yule ni mtu. Tukamshughulikia, tukaona, tukaangalia, tukasema ni mtu tena. Baada ya hapo wakaja watu wengine wakatoa ushahidi, wakasema ni mtu. Ndo baadaye watu wakakusanyika, ndo pakaja fire ile nini ya uokozi, wakaja kumtoa. Lakini kiuhalisia sisi tumeona hivyo tu kwamba yule tulimuona kwamba ni mtu, na tukaita watu na mashahidi wakaja akashuhudia. Mimi alivyoniambia kama ni mtu, niliweta wenzangu Ili nao wajashuhudie kujua kama huyu ni mtu, ili sote tujue. Kushaelewa? Lakini baadaye watu wakashuhudia wakaona kama ni mtu tena, baadhi ya watu ndo wakapigia fire wakaja.
Kwa hiyo jana kumetokea tukio hapa katika hili ziwa la Mwanakwerekwe, pameonekana mwili wa mtu aliofariki. Muda ambao umetokea hilo tukio majira kama ya saa 8 hadi saa 9. Tumeona watu tu wamesimama simama pale, si tukaenda tukasogea, ndo anazungumza mtu. Watu wanasema huyu sio mtu. Ikawa watu wanachukua majiwe wale wanarusha. Wakirusha tunaona mainzi wanatoka. Watu wanasema kweli yule mtu. Wakaanza sasa watu kusogea sogea, umati ukawa mwingi, wakawapigia askari wakafika. Walipofika pale ikawa sasa wamewapigia zimamoto akafika, mambo mengine tena yakaendelea, wakaja kumtoa pale wakaondoka nao mwili. Tetesi hizo ndo hatujui, maanake wengine ndo wasema sijui kasukumizwa au sijui labda amekuja kwenye mfereji wa maji. Kwa kweli hatujui, hatuna uhakika. Bali tumeona mwili tu wa mtu.
Mnamo saa 9 kasoro za jioni hapa tukaona watu wanakimbia wanakimbilia huku, vipi, kuna nini? Wakasema kuna mtu kaonekana kwenye shimo hapa. Haya, tukajiburura tukaja zetu tukafika mpaka eneo la tukio, tukakuta kweli watu wanaoneshana mtu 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 mtu. Baada ya kufika hapa na mimi kuhakikisha kwamba mtu kweli, lakini sija na uhakika vizuri, nikampigia sheha wa jimbo la Koreko. Lakini baada ya kumpigia sheha akanijibu, mimi mbona nishafika, niko kwenye eneo la tukio hapa. Okay, nikaja na kasheha tukaonana hapa. Kaambia vipi? Wacha apigwe fire. Akapigiwa fire wakaja. Baada ya kufika fire, kabidi tukashirikiana kuendelea na zoezi la kumfanya maarifa ya kumtoa marehemu. Basi tukachangia changia baadhi ya vitendea kazi vya kumtolea marehemu. Fire akamtoa marehemu, wakampakia kwenye gari la polisi na kumwelekeza kama ni hospitali ama kituo cha polisi sikufahamu. Hali kunishangaza sana kwa sababu si mara moja wala mbili masuala kama haya kutokezea hapa. Washakuja hapa, kuna watu wanakuja wanavua kambare, wanatelea, utakuta kuna nafikiri kama miaka 15 hivi au 20 iliyopita, kuna kijana vile vile alikuja akavua hapa, wanaita perege. Hatimaye akatelea, nafikiri akafariki, akaja kuonekana siku ya pili, siku ya tatu, ana na samaki wake ambao tayari kawavua. Kabidi naye akapolewa akapelekwa kunakohusika. Wito wangu naambia wasifanye ile swala, na huwa tunawakataza kwa sababu sisi huwa tunatupwa hapa. Wale wavuaji wa perege hapa huwa tunatimua watoto wadogo. Sasa utakuta sana wanakalia upande ule kule, kwa sababu hapa tunakuwa wakali sana kuhusu swala hilo. Alafu chengine na hii masuala ya kuja mtu akatupa tupa taka, kwa sababu na hiyo inachangia. Mtu anaweza akachukua polo la taka akarembea, hatimaye likamvuta na yeye akaingia mle. Alafu kule chini kuna matope mazito. Anaweza akaja usiku akatupa mtu taka, akatumbukia akafika chini kule akaganda, watu hawana habari na hawajui. Hatimaye wanakuja kumkuta mtu tayari ameshapoteza maisha.
Ni tukio lililosikitisha lililotokea huko katika bwawa la Mwanakwerekwe. Kijana mmoja aonekana ameshafariki dunia na mwili wake umeshauza. Nikiripoti ni mimi Salhia Hamadi, Zanzibar Today,